Hodi.
Karibu. Vipi?
Nyeje?
Gwala tu mwanangu.
Vipi wote yupo?
Oti amesafiri na amechukua kila kitu chake huko. Sidhani kama ataweza kupata muda wa kurudi tena huko. Vipi? Kwani hajakuaga?
Hapana, amesafiri lini?
Kaondoka jana. Na kama vipi mimi nitakupatia mawasiliano ili muweze kuwasiliana.
Kiukweli Biji, nilikuja kumuona na kuna kitu ambacho nilikuja kumwambia. Mimi ni mjamzito.
Ujauzito? Kwa hiyo ujauzito ndo nauleta hapa. Wewe si mtoto wa shule, eh? Are you student? Wewe ni student. Hao uje kwenye people kama hawa ambao sisi hatusomi, shule tulikimbia. Unajisikiaje yani? Na hali ukijua kwamba wewe ni mchomo, unafikiria jamii inayotuzunguka hapa inatuchukuliaje? Hata watu wanaopita hapa mtaani wanatuonaje? Na aliyajua kwamba wewe ni mtoto wa shule, wewe unasoma bado ndio uko form 2, afu unaleta mimba hapa. Haya basi, niambie, dhumuni na kusudi lako kuja hapa, kuja na ujauzito, unataka nini? Nikusaidiaje mimi hapa? Na nishakwambia utaachia ondoka.
Biji, sijaamini kama utakuwa hivi. Nilitarajia utakuwa msaada kwangu, lakini wewe ndo unanijibu hivyo sasa hivi.
Kadogo, kabla sijafumba macho na kufumbua, naomba uondoke. Ondoka! Hupaswi kuonekana hapo, ondoka basi.
Kwa vipi? Mbona siku hizi shuleni utokee?
Kuna changamoto moja imetokea, yani huu mwezi sijawa sawa kabisa. Niliugua vibaya mno. Na hapo mpaka sasa hivi ninavyokuambia hivi bado natumia dozi. Yaani bado sijakaa sawa.
Hivyo unajua kwamba taarifa zilizopo shuleni kwamba unatoka nyumbani kwenu ukiaga unaenda shule na shuleni haufiki.
Ha? Kanu mimi. Hivi unavyonijua naweza nikawa na tabia hizo kweli mimi?
Haya, tuachane na wewe. Unachotakiwa sasa hivi ufanye uje shule mwanangu. Maana mimi kule shuleni nateseka kinoma yani. Wewe huja kunifanyia fanyia hata mathe pale, maana mimi sielewi chochote bila wewe, si unaelewa tena.
Yaani sitaki kuniambia bado mpaka sasa hivi hesabu hujajua.
Sasa mimi najuaje na mambo, mimi sio vitu vyangu.
Ka. Aya, mimi nitakuja, nadhani kwenye huu mwezi naweza nikafika shuleni.
Ah, poa basi, ngoja mimi nifike mbele.
Sasa huko unaenda wapi wakati kwenu ni huku?
Acha kuchamba umbea mzee, huku naenda kufuata mitikasi yangu, haikuhusu. Fanya mambo yako.
Vipi?
Sema shida iliyokuleta. Haina cha vipi.
Mbona kama una hasira hivi? Shida nini?
Inakuhusu nini?
Lakini BG, mimi si mpenzi wako.
Nisikilize. Sina mapenzi na wala sina mpenzi. Na sitaki kukuona tena hapa. Ondoka. Sihitaji mazungumzo aina yoyote. Na kuomba urudi, njoo ulioingilia ndio hiyo hiyo unatokea. Sitaki kesi. Sitaki kesi na wazazi wako na sitaki kesi na wewe. Ondoka hapa.
Lakini ungenisikia.
Ondoka kwa leki. Utashobo kula leki hapa. Sitaki mapenzi na wala sitaki mtoto wa shule hata kidogo. Wewe ushakuwa msala au. Hiki kingine umetoka kuleta mimba hapa. Na huyu huyu hamaliza dakika chache analeta mimba. Maisha yenyewe nishajichokea hapa. Maisha yangu yenyewe hapa yananivuruga.
Chali umeniweka sana. Umechomesha mahindi hapa.
Si unajua tena mwanangu, mizunguko mingi ndio maana.
Okay, mzigo uko wapi?
Kwenye begi.
Baridi, nipe pepa.
Hii?
We kiande nini? Sasa pepa unataka nini? Unataka ukachambia au? Ongeza pesa nikupe pepa mzee.
Unajua leo umenichosha sana.
Sikiliza Maua, ujue kukuchosha ni sehemu ya huo mchezo. Laiti kwamba ungetoka maskani kwangu hivi hivi tu, hata mimi mwenyewe ningejisikia vibaya. Haiwezekani mtoto mzuri uje kama wewe, afu dakika mwisho uje tu, yani niguseguse tu na kuwa uongo. Unahitaji ufikishwe sehemu fulani hivi ambapo watu wengi hawajawahi kufikishwa, ila wewe umekuwa kwanza kufikishwa. Na mimi nikupromise tu kwamba nitakuwa kwako, nitaendelea kuwa kwako pia siku zote za maisha, na nitaendelea pia kukuridhisha, sio ndani tu, hata kwenye mambo mengine mimi nitakuzingatia. Kwa sasa cha kufanya, wewe nenda tu maskani, yaani kifupi nenda nyumbani, mimi ngoja niingie zangu hivi maskani nikaendelea kuforce.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kuhusu kukaa mbali na mdogo wangu? Au unaniona mimi ni muuni mwenzio? Yaani kila siku nakwambia kitu kimoja hicho hicho.
Sikiliza msista ile, au sio? Mimi nakupangilia ndoo, sio mimi unaelewa mimi mtoto wa kiume. Afu on time ile unakoka mwenyewe mnyonge. Kwa lazima upate mtu wa kukaa naye Bennett. Mtu ambaye kushauriana naye. Mtu ambaye akikaa na stress yako anakupooza kidogo. Kwa maana yake mimi mtaani huko kote umeona. Huko kote mimi nimeona takataka shombo. Ila sio kwa lengo baya. Mimi na malengo naye yule pale. Sio unaelewa? Kwa sasa yani ni vyema ukaniambia kwamba kuna protocol fulani inabidi nizifuatilie. Ila sio kuniambia eti mimi nimwache kabisa, ni kitu ambacho sio. Yaani siwezi kukifanya. Ni kifupi mimi nishampenda yani.
Wewe, hebu naomba usinichanganye. Tena usinichafue kabisa. Wewe mimi kila siku nakwambia kaa mbali na mdogo wangu, ni mwanafunzi yule. Hivi unajua ni kiasi gani mimi namhangaikia yule? Yaani unajua anapata tabu kiasi gani ili hata afanikiwe kwenda hata hiyo shule yenyewe? Nisikilize. Mimi sitozungumza na wewe tena. Kaa mbali na mdogo wangu.
Fresh. Fresh. Kwa sababu wewe umesema mimi na nimepinga. Ila tambua kuwa unitendei haki. Mimi ni mwanaume. Si unaelewa? Na hisia vile vile. Na naumia. Sasa kwa nini nisiseme ukweli wangu? Mimi najua yule pale anasoma, sipingi. Si unaelewa? Ila kuna maisha baada ya shule. Kuna malengo baada ya shule. Kwa sasa kuna maandalizi yanatakiwa kuandaliwa mapema. Kama unavyotambua kwamba nyumba haianzwi na bati. Nyumba inaanzwa na msingi. Na msingi bora ni sasa hivi. Kwa mimi ninachokifanya hapa najua na akili timamu. Si unaelewa msingi? Mimi nikuombe tu rudisha moyo wako nyuma na unibelieve. Uniamini yani kiufupi. Mimi sitomharibu mdogo wako wala sitomfanya ndoto zake zizimike, bali nitamwashia mshumaa. Si unaelewa sister? Mimi nakuomba tu hata kidogo fikiria hiyo.
Kwani wewe ukiniangalia mimi unanionaje? Kwa ukiniangalia mimi unaona mimi ni mvuta bangi mwenzio, yani kwa sababu unasimama hapa kuzungumza na wewe, unaona unaweza kuniambia chochote unachojisikia. Yaani mimi nikupe wewe protocol za kuwa na mdogo wangu. Hivi una akili kweli? Au ni msichana gani mwenye akili zake timamu ambaye anaweza kukaa akafikiria kuhusu mwanaume kama wewe? Mwanaume ambaye kutwa nzima umekaa na masufuria kichwani. Alafu mimi nahisi hilo sufuria unalolivaa hilo ndio linalofunika akili zako. Jaribu basi hata siku moja kulivua, pengine tunaweza kukuona mtu na wewe. Kuanzia leo sitokwambia chochote kuhusu mdogo wangu. Nitafanya vitendo. Nafikiri utakuwa umenielewa. Jione lilivyo.
Yaani siku ilianza vizuri na kuja kumalizikia hivi vibovu vibaya. Yaani mtu comfortable kabisa, yani tunasema eti oh, huwezi kuwa na mahusiano na mdogo wangu kisa sufuria. Au hajaona kwa upande wake hili sio sufuria, ili pama ili hapa ili. Afu huyo haelewi tu kwamba sisi tunakea, masema tunakea. Sema baridi tu. Siwezi mimi nikamwacha kila rahisi Maua.
Mdogo wangu Samia, nimekuita hapa Kuna jambo dada yako limenishinda, nataka nikwambie. Na unajua tuko wawili. Kwa hiyo mimi ndio maana nimekuita hapa ili unisaidie dada yako. Unavyoniona hivi, nina ujauzito dada yako.
Una ujauzito? Huo ujauzito ni wa nani?
Kuna kaka mmoja anaitwa Oti, ndio aliyenipa ujauzito. Isitoshe, mbaya zaidi, nimeenda nyumbani kwake namkuta rafiki yake. Cha ajabu ananiambia ameondoka, amechukua kila kitu chake ndani. Yaani kwa maana hiyo ameondoka kabisa, harudi. Yaani hapa dadako nimechanganyikiwa, sielewi moja wala mbili. Nafanyaje dadako?
Yaani mimi ndio maana wanaume nawachukia. Na sitokuja kumwamini mwanaume.
Mdogo wangu, mimi hapa nimekaa chini nimefikiria. Nimeona tu bora ujauzito niutoe. Maana sitaki kabisa mama ajue. Na unavyomjua mama yetu, mkoroni yule. Sasa atanivunja mguu mimi. Ana sheria kibao. Akija akagundua mimi na ujauzito atanifanyia nini?
Sikushauri dada yangu kutoa mimba, sikushauri kabisa. Kutoa mimba unaweza kupata madhara, kuna kufa au kuharibu kizazi. Mimi sikushauri katika hilo.
Sasa mdogo wangu Samia, yaani usiponisaidia wewe mimi nani atanisaidia?
Dada, unajua umelitafuta jambo. Yaani katika hilo sina ushauri wowote wa kukushauri kwa sasa. Na hili lazima nitamfikishia mama.
Sasa mdogo wangu kweli Samia kweli ndo umefikia huko? Mungu wangu jamani, nimekwisha mimi. Ui. Mdogo wangu Samia.
Kazi kazi mwanzo mwisho, feki wanaogopa ngoma zangu ni vitisho, na wapa dose of course sifanyi simple, na namshukuru Mola lipotoka dini lipo, mkinipinga mimi nazidi panda dau, sipendagi ujinga na simeanza kusahau, Mungu ananilinda kumbe waga sidharau, na naamini nitashinda fitina zako nyang'au, maneno kibao
Umefunga funga mzee.
Mbona nyelo mzee?
wananitangazia,
Utanidai mjero mwanangu, baadaye pita maskani uje uchukue mjero wako.
Wewe sema unazingua mwanangu, na ile nyingine?
binadamu noma ise wanazingua, eti wizi umekuwa kibao,
Ah, zingua bana.
munitatoka.